Tukirejea sasa kujua siku ya jana ilikuwaje pale porini ambapo Jeta alikuwa amekutana na ule nyoka. Mara ya mwisho Jeta alikuwa na rafiki yake Maneno, tunajua vizuri kabisa siku ya jana wakakutana na mrembo Karini ambaye huyu alimchukua Maneno katika mazingira ya kutatanisha, lakini Jeta hakuweza kabisa kupiga hatua wala kuzungumza. Na sehemu ambayo alikuwa amesimama kulikuwa na nyoka mkubwa sana wa rangi nyeusi. Nyoka huyo alikuwa anatisha kweli kweli. Mara baada ya Jeta kumuona nyoka yule akajikojolea pale pale kwa hofu. Ingawaje nyoka huyo alikuwa ameachama mdomo, lakini hakumdhuru kabisa Jeta. Cha ajabu alianza kuzungumza kwa sauti ya binadamu, na tena ilikuwa ni sauti ya kike, sauti nyororo kabisa ambayo huwezi kabisa kuamini kama inatoka kwenye mdomo wa nyoka. Nyoka alipoona kwamba Jeta alikuwa anajikojolea akaanza kucheka, mpaka Jeta akashangaa kweli kweli kuona kwamba nyoka gani alikuwa anacheka. Jeta alikuwa anatamani sana kukimbia, lakini hakuwa anaweza kabisa kukimbia kwa sababu Karini alimfanya asiweze kabisa kuondoka wala kuomba msaada. Nyoka akamwambia Jeta, usijali kabisa, mimi sio kiumbe mbaya kwako, nipo hapa kwa ajili ya kukusaidia. Najua unatamani kujua kweli kuhusu vifo vya wazazi wako, na huo kweli ukiufahamu lazima utatamani kupambana na adui zako. Kwa hivyo kuwa na amani kabisa. Ilikuwa ni sauti ambayo ilikuwa inatoka kwenye mdomo wa nyoka. Mapigo ya moyo ya Jeta hayakuacha kwenda mbio, kwa sababu kile ambacho alikuwa anakiona mbele yake ingelikuwa ni ndoto basi asingethubutu kabisa kulalia tena kitanda ambacho alikuwa amelala. Nyoka akaendelea kuzungumza. Umefanywa kuwa bubu kwa makusudi kabisa, ili kusudi wao watimize kile ambacho wanataka kufanya kwako. Lakini mimi nitakusaidia kama tu utanithibitishia kwamba utakaa kimya. Je, hautaniogopa? Ilikuwa nauliza vile sauti ambayo ilikuwa inatoka mdomoni kwa joka hilo. Kwa kuwa Jeta alikuwa na shauku ya kutaka kujua ukweli wa vifo vya wazazi wake, alikubali kwa kutikisa kichwa juu chini. Nyoka akaendelea kuzungumza. Fumba macho yako. Jeta aliguna kidogo mara baada ya kusikia fumba macho. Nimesema kwamba fumba macho yako, wala usio na hofu. Siwezi kukumeza. Nimeshakula tayari chakula changu. Sauti ilikuwa nasikika bado kutoka mdomoni mwa nyoka. Jeta ni kweli kabisa alifumba macho yake, lakini hofu ilikuwa ni kubwa kweli kweli katika mwili wake. Alipofumba macho, nyoka akamtemea mate Jeta. Mate hayo yalikuwa na rangi nyeusi, yakatua usoni kwa Jeta, na nyoka akamwambia Jeta, fumbua macho na kisha urambe mate yangu niliyokutemea usoni. Jeta aliyatua macho nje kwa hofu kubwa kweli kweli mara baada ya kuambiwa kwamba eti alambe mate ya nyoka. Kuambiwa hivyo kulizidi kumnyima amani kabisa katika moyo wake. Nyoka akazidi kuzungumza. Hiyo ni dawa ya kukufanya uzungumze. Chukua mate kwa mkono wako wa kushoto na kisha lamba. Usiogope. Mate yangu hayana madhara kabisa kwako. Ilikuwa ni sauti bado ambayo ilikuwa natoka mdomoni kwa nyoka. Jeta akajikaza kweli na kisha kupangusa mate ambayo alikuwa ametemewa usoni na nyoka na kisha akayalamba. Mara baada ya kuyalamba mate ya nyoka, akahisi kuna kitu kilikuwa kinatembea kooni mwake. Kitu hicho kilikuwa kinakuja mdomoni. Jeta akajikuta alikuwa anatapika pale pale. Kuona kile ambacho alikuwa ametapika, alijikuta alikuwa ametapika chura mkubwa kweli kweli. Na huyo ndio alikuwa ameziba koo lako usiweze kabisa kuzungumza. Na usishangae na kujiuliza aliingiaje tumboni kwako. Hayo ni mambo ya kishirikina zaidi. Vipi, unajisikiaje kwa sasa? Najisikia vizuri, lakini siwezi kutoa miguu yangu hapa. Usijali kabisa kwa hilo. Nyoka alikuwa anazidi kuzungumza vile. Alishusha kichwa chake mpaka miguuni kwa Jeta, akaigonga miguu mmoja baada ya mwingine. Alipomaliza akajikunja kama mwanzo na kisha kuzungumza. Nimesha kufungulia tayari. Alikuwa anazungumza vile nyoka huyo. Jeta ni kweli kabisa alijaribu kunyanyua miguu yake na ni kweli kabisa alikuwa ameshafunguliwa. Na kwa sasa Jeta hofu yake ilikuwa imepungua tofauti na mwanzo. Hakuwa ni muoga tena mbele ya nyoka huyo mwenye sauti ya binadamu. Jeta sasa ikabidi amuulize nyoka, Wewe ni nani?
Na unafahamu kitu gani kuhusu wazazi wangu waliofariki? Alikuwa anauliza vile swali Jeta, lakini nyoka alitoa mlio kama vile alikuwa anatema mate. Na kisha akajibu, mimi niko hapa kwa ajili ya kukusaidia, lakini siwezi kukueleza haya mambo hapa. Kumbuka kwamba kuna wanakijiji wanaweza pita hapa. Wakikuona uko na mimi utaingia kwenye matatizo. Kwa hivyo sasa itakuwaje? Utatakiwa kuongozana na mimi mpaka sehemu ambayo naona mimi inafaa. Ni wapi huko? Ni mbali sana na hapa. Alafu watu wa kawaida hawawezi kabisa kufika huko kwa sababu ni ndani ya mapango makubwa sana yaliyopo msituni. Kwa hivyo sasa nitafika vipi huko? Ili ufike huko nitatakiwa kukumeza. La sivyo hautaweza kabisa kupanda juu ya mapango. Unimeze na nikifaje? Huwezi ukafa. Tumbo langu linaweza kumuhifadhi mtu kwa kumuua. Wewe sio mbaya kwangu. Nitakuhifadhi mpaka tunafika, na kuhusu hewa utakuwa unavuta vizuri tu. Sauti hiyo ilikuwa inazidi kutoka kwenye mdomo wa nyoka. Jeta kusema kweli kabisa alidua kwa muda kidogo mara baada ya kusikia maelezo hayo. Nyoka akaendelea kuzungumza. Unataka kufahamu ukweli kuhusu vifo vya wazazi wako ama utaki? Kusema kweli kabisa nataka kufahamu. Lakini sasa kunimeza tena. Basi kama utaki mimi naondoka zangu. Nyoka alikuwa anazungumza vile na huku alikuwa anataka kuondoka. Subiri kwanza. Nipo tayari kuongozana pamoja na wewe. Vizuri. Basi ili kusudi usiogope, fumba macho. Jeta ni kweli kabisa alifumba macho, alafu nyoka akamzunguka. Akamweka kati na kisha akafungua mdomo wake. Nyoka akaanza kummeza Jeta taratibu, na Jeta akawa ameishia tumboni kwa nyoka mwenye asili ya anakonda. Nyoka alimmeza Jeta na kisha alianza kuteleza kwa kasi kubwa kweli kweli. Moja kwa moja akaingia msituni ambako kuna mapango makubwa. Mapango haya yanasifika kuwa na mizimu ya kale. Wanakijiji wa Mpepo walikuwa wanaamini kabisa kwamba mapango yale yalikuwa ni makazi ya mizimu na hakuna mtu yeyote ambaye anaweza kwenda kule na akarejea akiwa salama. Wengi wao huwa wanakufa kwa sababu wanakwenda kwa shari. Tamaa za mali ndizo ambazo huwa zinawaponza watu wengi. Ndani ya mapango haya kuna madini ya kila aina. Kwa sasa watu wengi wenye tamaa huwa wanatamani sana kuyapata, lakini huwa wakienda hawarejei tena. Ukienda kwa shari, basi huwezi kabisa kurejea tena. Nyoka alimfikisha Jeta ndani ya mapango ya kutisha, akatafuta eneo zuri na kisha akamtapika Jeta. Jeta akadondoka chini na huku mwili wake mzima ukiwa na mate pamoja na utando wa nyoka uliokaa kama makamasi hivi. Nyoka akamsogelea Jeta na kisha akampulizia hewa yake ambayo ilitoka mithili ya moshi. Hewa ile ikamkausha kabisa Jeta mate pamoja na utando ambao alikuwa nao. Jeta akasimama, macho yake alianza kuangaza angaza huku na kule, na kila pale ambapo alikuwa anatupia macho alikuwa anakutana na madini ya kila aina. Madini yalikuwa yamejaa kuanzia juu mpaka chini kabisa, lakini pia eneo hilo ambalo walikuwepo lilikuwa ni juu zaidi, na ili utoke ama kuingia itakubidi utumie tundu moja ambalo hili linatumika na huyo nyoka mkubwa. Nyoka alibaki alikuwa anamtazama tu Jeta wakati anaangaza angaza huko na kule. Jeta ikabidi amuulize nyoka, kwa sasa haya madini ni ya kazi gani ili hali wewe ni nyoka? Haya madini yana maana kubwa sana. Nadhani umeshawahi kusikia siri za mapango ya Kondo. Ndio, nimeshawahi kusikia. Vizuri. Ila kuna siku utajua zaidi. Kwa leo hilo silo ambalo limekuleta hapa. Alikuwa anazungumza vile nyoka na kisha akaendelea tu kuzungumza. Naomba utege sikio lako upate kujua mambo mazito ambayo yanakuzunguka wewe. Kwa majina yangu mimi naitwa Natasha, ni mtoto wa pili katika familia ya Kondo ambaye alikuwa ni mlinzi wa haya mapango miaka ya nyuma.
Baba na mama yangu waliuawa miaka 100 iliyopita, na aliyehusika na kifo chao ni dada yangu mkubwa ambaye anaitwa Karini. Na huyu Karini ndiyo yule ambaye ulimuona amesimama na rafiki yako Maneno. Alikuwa anazungumza pale nyoka kwa sauti nzuri kabisa ya kike. Jeta alishangaa kweli kweli na kisha kumuuliza nyoka, kwa sasa inamaanisha kwamba hata Karini pia ni nyoka ama? Ndiyo, uzao wake pia ni nyoka, lakini kwa sasa ni nusu nyoka nusu jini. Alipatiwa laana na mizimu mara baada ya kuhusika na kifo cha wazazi wangu. Mizimu ya nyoka ikamlaani, akawa anafanania kwato za ng'ombe. Alikuwa anazungumza pale huyu jini Natasha. Jeta alishusha pumzi ndefu kwa sababu kile ambacho alikuwa anaambiwa kilikuwa ni kizito kweli kweli. Hakuacha kuuliza maswali kwa Natasha. Ikabidi sasa Jeta aulize tena swali. Kwa sasa ni kwa nini Karini aliwaua wazazi wako? Na aliweza vipi kuwaua ikiwa yeye ni nyoka mdogo tu? Nyoka Natasha alianza kumweleza Jeta kila kitu. Familia yetu yote ni nyoka, na tunaishi hapa kwa ajili ya kulinda madini yote ambayo unayoona hapa. Lakini nje ya himaya hii ya nyoka kuna watu pamoja na viumbe wabaya sana ambao wanatamani kuyatumia haya madini vibaya. Miongoni mwa hao viumbe wabaya ni majini pia. Majini huwa wanatamaa sana kumiliki madini ili kusudi wayatumie kwa ajili ya kupata kafara. Wakiyachukua madini wanayoweka ardhini ama baharini, lengo lao binadamu wa kawaida waanze kuchimba madini alafu wawaue. Wakisha waua wanakunywa damu. Nyoka huyu alikuwa anazungumza vile na kisha alitulia kidogo. Mara baada ya sekunde chache aliendelea. Ulimwengu wa majini ulitamani sana kuyapata madini haya. Majini walitumia kila mbinu kuyapata, lakini walishindwa kabisa, kwa sababu sisi nyoka tuna nguvu kubwa sana kuliko wao. Isitoshe tena hapa kuna uzio wa nguvu za giza uliowekwa na mababu zetu. Kwa hivyo basi majini walipoona kwamba wameshindwa kuvamia kambi yetu, wakaamua kuutumia udhaifu wa dada yangu kuiteketeza kambi yetu. Dada yangu Karini alikuwa na tamaa ya kuwa kiongozi wa hapa, lakini wazazi wetu wakanichagua mimi kama mrithi wao. Siku akifa, Karini alikasirika sana, akaingiza chuki dhidi yangu, na ikawa siku moja alipokuwa anatafuta chakula msituni, alikutana na kiongozi wa ulimwengu wa majini. Wakamshawishi dada aungane nao kuiteketeza familia yetu. Na kwa kuwa dada Karini alijawa na chuki dhidi yetu, ni kweli kabisa alikubali kuungana nao. Ikawa siku moja Karini akaweka sumu kwenye matunda ambayo tunapenda sana kuyatumia, na lengo la Karini lilikuwa ni kututeketeza wote. Lakini kwa bahati nzuri, siku ameweka sumu katika matunda, mimi sikuwepo. Nilikuwa nimeingia kwenye kijiji cha Mpepo kutembea tembea. Hebu subiri kwanza. Unasema kwamba ulikwenda Mpepo kutembea tembea? Ndiyo. Na vipi kuhusu hilo umbo lako la nyoka? Watu hawakukuogopa ama? Nilikuwa katika umbo la binadamu, na huwa tunaweza kubadilika sura. Tunaweza kuwa binadamu hata nyoka pia. Na ndio maana ule muda Karini ulimuona kama binadamu wa kawaida. Tofauti yangu na yeye kwa sasa ni kwato tu. Yeye alipata kwato kutokana na laana ambazo alizichuma. Hapo sasa nimekuelewa vizuri. Tuendelee. Jeta alikuwa anazungumza pale na huku alikuwa anakaa juu ya jabari ambalo lilikuwa ndani ya mapango hayo. Nyoka aliendelea tu kuzungumza. Niliporejea kutokea Mpepo nikakuta baba na mama yangu walikuwa wamekufa, lakini Karini hakuwepo. Kusema kweli kabisa niliumia sana kuwapoteza wazazi wangu. Pole sana Natasha. Kwa sasa majini walichukua madini au? Hapana, hawakuchukua. Ingawaje Karini pamoja na majini waliuawa wazazi wangu, lakini walishindwa kabisa kuyachukua majini. Unajua Jeta, eneo hili ukija kwa shari hautafanikiwa kabisa kuchukua kile ambacho unataka.
Karini alipowapatia sumu wazazi wangu akawaita majini. Walipokuja hawakuyaona kabisa madini hapa. Hata Karini alishangaa kweli kweli kutoyaona tena madini. Haya madini yana tabia ya kujificha yenyewe na yanachagua mtu wa kuonekana mbele yake. Kwako naweza kusema kwamba una bahati sana, umefanikiwa kuyaona. Alikuwa anazungumza pale huyu nyoka wa kuitwa Natasha. Jeta alianza kuyatazama tena hayo madini, na kila sehemu kulikuwa na madini mengi tu. Kulikuwa na madini ya dhahabu, tanzanite na kadhalika. Madini yalikuwa yametapakaa katika mapango haya na kufanya eneo lote kuonekana kwa kung'ara vizuri. Nyoka aliendelea tu kuzungumza. Karini alipofanya yale mauaji akaamua kutoroka. Alikwenda kuishi na majini ambao walimshawishi, na mara baada ya miaka mingi kupita mizimu ikanishauri nitafute mlinzi wa madini. Nilitafuta kijiji chote cha Mpepo, ndipo mizimu ikaichagua familia yenu ya Mzee Gregory. Baba yako alichaguliwa na mizimu kuwa mlinzi wa madini akiwa na umri wa miaka 12 tu basi. Alikuwa anazungumza vile nyoka, hali ambayo ilifanya Jeta kuzidi kushangaa zaidi. Kwa sasa ina maana kwamba babangu mzazi Mzee Gregory alikuwa ni mlinzi wa hapa mapangoni? Ni kwa nini sasa miaka yote mimi sikuwa najua hilo? Basi kaa unisikilize vizuri Jeta, ili kusudi uweze kujua mwanzo mpaka mwisho. Nyoka huyu akajivuta mpaka karibu na uso wa Jeta, akajiviringisha na kisha aliweka kichwa juu, na huku alikuwa anamtazama Jeta kwa chini, na Jeta akawa sasa anamtazama nyoka kwa kuinua shingo juu. Na sio wewe tu Jeta, hata mama yako mzazi pia hajawahi kabisa kujua kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea. Alikuwa anazungumza vile nyoka huyu kwa sauti ya chini kabisa. Nyoka Natasha aliendelea tu kumsimulia Jeta. Kifo cha babako mzazi Mzee Gregory kilitokana na wivu wa Mzee Maganga pamoja na kundi lake la kichawi. Mzee Maganga pamoja na baba yako Mzee Gregory walikuwa ni marafiki sana kipindi cha ujana, na kwa bahati mbaya sana wakajikuta walikuwa wanampenda msichana mmoja ambaye ni mama yako. Lakini mama yako hakumpenda kabisa Mzee Maganga, akamkubalia baba yako Mzee Gregory. Chuki ikazaliwa kwa Mzee Maganga, akaanza kumpiga vita sana baba yako. Alipoona kwamba alikuwa amemshindwa, alikwenda kuambia wacha wenzake, na wao wakampatia ushirikiano, wakamuua kabisa baba yako. Alikuwa anazungumza vile nyoka. Jeta akamuuliza nyoka Natasha kwa sauti ya chini iliyojaa msononeko. Kwa sasa wanataka kumaanisha kwamba Mzee Maganga alimuua baba kisa wivu wa mapenzi? Ndio hivyo Jeta, alimuua baba yako ili kusudi wakose wote, na kwa bahati nzuri kipindi hicho wewe ulikuwa umeshazaliwa tayari. Na unasema kwamba baba yangu alikuwa ni mlinzi wenu. Ni kwa nini sasa haukumlinda na yeye ili kusudi asiuliwe na Mzee Maganga? Baba yako alitupatia onyo kabisa kwamba tusijaribu kuwa karibu na Mzee Maganga. Baba yako tulimpatia onyo toka mapema kabisa kwamba asijaribu kuwa karibu na Mzee Maganga, lakini hakutusikia kabisa. Alisema kwamba yule ni rafiki yake kipenzi na hawezi kabisa kumdhuru. Baba yako alijisahau na akawekewa sumu katika kikombe cha pombe ambayo alikuwa anakunywa pamoja. Basi kusema kweli kabisa, Mzee Maganga ni mtu mbaya sana. Siku zote huwa anajifanya mwema kabisa kwangu na kumbe hafai kabisa. Na ndio maana nilishawahi kuota ndoto akiwa anamaliza mama yangu. Ni kweli kabisa Jeta, kama ambavyo uliota. Mzee Maganga alimmaliza pia mama yako mara baada ya kukataliwa kwa mara nyingine tena. Unajua Mzee Maganga alitarajiwa kwamba atapendwa na mama yako mara baada ya baba yako Mzee Gregory kufariki dunia. Lakini sasa alipoona kwamba amekataliwa, akaamua kumtoa mama yako kafara. Akaamua kumtoa mama yangu kafara? Ndiyo, alimtoa kafara. Na tena ilikuwa ni siku moja ambayo mama yako alikuwa anatoka kuchota maji mtoni. Akiwa njiani amebeba dumu la maji akachomwa na mwiba mdogo mguuni. Mama yako hakutilia maanani kabisa ule mwiba. Lakini sasa jioni ilipofika mguu ukaanza kuvimba.
Ulianza usiku na kesho yake mama yako alipoteza maisha. Wachawi wakaja kuchukua mwili wake wakaenda kumgeuza chakula na kinywaji. Alikuwa anazungumza pale nyoka. Jeta alianza kutokwa na machozi na alikuwa anakumbuka vizuri kabisa jinsi walivyoishi maisha na mama yake, na akazidi kuhuzunika zaidi. Yaani mzee Maganga alisema kwamba mama alizungumza na mtu usiku ndio maana alikufa, na kumbe yeye ndio msababishi wa kifo chake. Pole sana Jeta. Kwa sasa walishindwa hata kumzika mama yangu kweli. Nilikuwa natamani sana kuuzika mwili wa mama yako Jeta, lakini sasa nilishindwa kwa sababu kipindi hicho ndio vita yangu na Karini ilikuwa imepamba moto. Niliogopa sana nisije kuishia mikononi mwa Karini, lakini yule ni mama yako kabisa. Walipomla nyama mwili wake wakaurudisha ndani, na ndio maana uliporejea kutokea mjini wewe pia uliukuta pale mwili wake. Na ninasema kabisa kwamba nitalipa kisasi kwa kuwamaliza wote. Jeta alikuwa anazungumza vile kwa hasira kweli kweli, na huku alikuwa anasimama. Lakini kumbuka kwamba siku zote hasira ni hasara, na wewe kwa sasa hauna nguvu kabisa. Lakini kama utakuwa tayari, mimi nitakusaidia, kwa sababu adui zako wewe ni adui zangu mimi pia. Kwa sasa nifanye kitu gani kwa sasa ili kusudi uweze kumwangamiza adui yako? Ujifanye mjinga tu. Mimi najua vizuri kabisa kwamba wale watu watajaribu kukua, watatafuta kila mbinu wa kudondoshe, lakini kwa hii dawa nitakayokupatia hapa hawataweza kabisa kukua. Dawa gani utanipatia? Alikuwa anauliza vile swali bwana Jeta. Nyoka Natasha akamwambia Jeta, unaliona lile ua jekundu pale? Alikuwa anauliza vile swali nyoka Natasha. Jeta aligeuka na kisha akaliona lile ua jekundu liko limestawi juu ya jabali. Akajibu kwamba alikuwa ameliona. Nenda kalichume lile ua na kisha lilete hapa. Alikuwa anazungumza vile nyoka Natasha. Ni kweli kabisa bwana Jeta akapiga hatua mpaka lilipo ua jekundu, akalichukua na kisha kurejea nalo kwa Natasha pale ambapo alikuwa amekaa. Hilo ua sasa litafune tafune mdomoni na kisha maji yake utameza. Ikiwa utafanya hivyo, hakuna mchawi yoyote ataweza kukudhuru hata mara moja, na utakuwa na uwezo wa kuwaona wachawi, na vile vile wakifika katika eneo ulilopo utapata hisia. Alikuwa anazungumza vile nyoka. Jeta hakupoteza muda. Ni kweli kabisa alianza kulitafuna hilo ua, maji yake akayameza kama ambavyo alikuwa ameambiwa na Natasha. Alipomaliza Natasha akazungumza, kwa sasa nitakurudisha kijijini Mpepo. Nenda kwa mzee Maganga ukajifanye kama huzungumzi hivi. Jifanye bubu kabisa ili kusudi tuzidi kufahamu mengi sana kuwahusu wao. Usithubutu kabisa kuwadhuru wakikutokea, wala usiogope kabisa wala kustuka utakapowaona. Sawa sawa? Sawa, nimekuelewa. Lakini sasa mimi na wewe tutaonana lini tena? Siku yoyote na muda wowote tutaonana. Sawa. Nyoka alimwomba Jeta afumbe macho yake. Alipofumba akamzunguka kama mwanzo na kisha akammeza kwa ajili ya safari ya kutoka huko mapangoni. Nyoka Natasha akamrudisha Jeta mpaka kule ambako alikuwa amemtoa. Na kumbe basi ule muda wachawi wanakuja kuanga usiku, Jeta alikuwa anajua kila kitu ambacho wachawi walikuwa wanafanya. Lengo lake pamoja na Natasha lilikuwa ni kuifahamu idadi ya wachawi wa kilinge alichopo mzee Maganga. Wao hawakujua kabisa kama walikuwa wanachezwa mchezo. Wakaingia wote chumbani. Mbaya zaidi, mkuu wao Bibi Asma alionekana wazi kabisa pia. Hata mzee Chiza wakati amebadilika na kuwa kuku, Jeta alimuona vizuri kabisa na aligundua kabisa kwamba mzee huyu alikuwa amebadilika. Yeye mzee Chiza alikuwa amejibadilisha na kuwa kuku, lakini kwenye mboni za macho ya Jeta alionekana binadamu. Jeta alishuhudia vizuri kabisa haya yote, hata kile kimbunga ambacho alikuwa ametengeneza wakati wanakwenda kwenye kikao, Jeta alipata kukiona vizuri kabisa. Na kumbe hayo ndiyo yalikuwa yametokea tangu pale ambapo alikuwa ameachana na rafiki yake Maneno Mpaka sasa alikuwa amerejea huku kwa mzee Maganga na kujifanya kwamba alikuwa ni bubu. Tukirejea sasa pale ambapo tulikuwa tumeishia mara ya mwisho, Jeta alizungukwa na nyoka ambaye alikuwa ni Natasha. Nyoka Natasha akabadilika rangi na kuwa wa kijani, lakini hakumdhuru kabisa Jeta. Akarudisha rangi yake nyeusi kama ilivyokuwa mwanzo. Nyoka Natasha aliporudisha rangi nyeusi ndipo sasa Jeta alipofumbua macho yake. Alishangaa kweli kweli mara baada ya kukutana na mkia wa Natasha. Jeta akainua kichwa chake juu na kisha alikutana uso kwa uso na Natasha. Kijana Jeta ikambidi amuulize swali. Umekuja kufanya kitu gani sasa mchana wote huu na wakati walisema kwamba Karina anaweza kukudhuru? Usiogope kabisa Jeta. Nilikuwa kwenye pita pita zangu porini nikaamua kuja kukuona mara moja. Na itakuwa vipi sasa watu wakikuona? Hakuna mtu wa kawaida yoyote ambaye anaweza kuniona. Yaani hapa mtu akipita atakuona wewe unazungumza peke yako tu. Do. Basi sawa. Nipatie ripoti. Nyoka alikuwa anazungumza vile na huku alikuwa anataka kuambiwa kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Jeta alitabasamu na kisha alizungumza. Ni kweli kabisa usiku wa jana walikuja hapa kama ambavyo walisema kwamba watakuja. Walipofika walianza kunijaribu. Sijajua kabisa lengo lao lilikuwa ni gani, lakini walinitumia miale yao ya kichawi, na cha ajabu kuna uzio wa kichawi ulikuwa unanilinda. Nakumbuka waliondoka na mara baada ya muda mfupi akaingia mkuu wao ambaye ni Bibi Asima. Hata yeye alishindwa kabisa na kisha alipotea zake. Alikuwa anazungumza pale Bwana Jeta. Sasa hicho ndicho ambacho mimi nilikuwa nataka kusikia. Kwa sasa idadi na sura zao umeziona sio? Ndio, nimewaona, wapo kama 7 hivi. Vizuri sana. Kwa sasa tutajiandaa ili kusudi tuwateketeze wote. Nyoka Natasha alikuwa anazungumza pale na huku alikuwa anajiandaa kuondoka. Hebu subiri kwanza Natasha. Nilikuwa naomba kujua ni kwa nini kila ikifika saa 12 za jioni watu hawaruhusiwi kabisa kuzungumza. Kama kundi la mzee Maganga ndio waliweka hilo sharti, ni kwa nini sasa hata yeye alikuwa azungumze kila inapofika saa 12? Kuhusu hilo nitakueleza siku nyingine Jeta. Leo sina kabisa muda wa kuendelea kukaa hapa. Na kutakia siku njema. Nyoka Natasha alikuwa anazungumza vile na kisha akajivuta na kutoka pale nyumbani kwa mzee Maganga. Alimwacha Jeta alikuwa anamtazama tu. Nyoka Natasha alipotelea msituni. Upande wa pili, wachawi walikusanyika pamoja nyumbani kwa Bibi Asima. Kikao chao walikifanyia ndani ya chumba kimoja cha siri ambacho kilikuwa hapa kwa Bibi Asima. Nyumba ya Bibi Asima imejengwa kizamani tena kwa tope. Nyumba ilikuwa na vyumba vitatu, kimoja alikuwa anatumia Asima na kingine alikuwa anatumia Bibi Asima. Alafu chumba cha tatu kilikuwa hakitumiki na mtu yoyote, huwa kinafungwa masaa yote. Sasa basi ndani ya chumba hicho ambacho muda wote huwa kinakuwa kimefungwa, ndimo kulikuwa na kikao cha dharura cha wachawi wekundu. Ndani hakukuwa na kitanda wala godoro, bali kulikuwa na tunguli za kila aina. Wachawi walikuwa wamevalia nguo zao za kuangia ambazo yalikuwa ni mavazi mekundu kama kawaida pamoja na vibuyu vyao. Wachawi walizunguka duara, alafu katikati alikuwa amesimama Bibi Asima. Sura za wachawi zilikuwa zinatisha kweli kweli kuliko siku ya jana, kwa sababu Jeta alikuwa amewapelekesha. Bibi Asima akasikika alikuwa anaanza kuzungumza. Uchawi mweusi kusema kweli kabisa umekuwa ni tisho kubwa sana kwetu kwa muda mrefu. Wametuwekea masharti kijijini kwetu, lakini tumeshindwa kabisa kuwakabili. Na cha kusikitisha zaidi, kabla hatujamalizana na uchawi mweusi, kuna huyu kijana Jeta huyu ana nguvu za ajabu kweli kweli ambazo tusipokuwa makini anaweza kutumaliza wote. Alikuwa anazungumza vile Bibi Asima alitulia kwa sekunde chache na kisha aliendelea kuzungumza. Kinachotakiwa kufanywa kwa sasa ni kutafuta nguvu, na nguvu hizi hazipatikani tena kwenye kafara kama mwanzo, lakini hizi zinapatikana kwenye makaburi ya kifalme. Inatakiwa tupate mifupa ya mfalme aliyepita.
Tukipata mifupa yake basi tutaweza kutengeneza dawa ambayo itatufanya tuwe na nguvu zaidi. Wakuu wameniambia wazi kabisa kwamba inatakiwa tufanye haraka sana kabla ya mtu mwingine hajafanikiwa kuipata hiyo mifupa. Alikuwa anazungumza vile Bibi Asma. Na hiyo kazi tutaifanya kwa pamoja. Tumeelewana? Ndio mkuu. Haya, sasa kila mmoja akaendelee tu na majukumu yake ya kila siku. Leo usiku tutakutana Kilingeni kwa ajili ya kujadili mpango mzima utakuwa vipi. Lakini kabla sijasahau, naomba mzee Maganga usirejee kabisa nyumbani kwako mpaka pale ambapo tutakapopata nguvu. Kwa sasa nenda kuishi kwa mzee Chiza. Sawa mkuu. Mzee Maganga alikuwa anaitikia vile. Bibi Asma akaendelea kuzungumza. Mara baada ya kuzungumza hayo, sasa niwatakie siku njema. Wachawi wote wakaanza kupotea mmoja baada ya mwingine kimazingara tu. Mzee Chiza na mzee Maganga wao walipotea kwa pamoja. Tukielekea upande wa pili katika kijiji cha Utambi, Lea pamoja na Amina walikaribia nyumbani kwao. Wakasimama katika njia panda ambayo ilikuwa inatenganisha njia ya kwenda nyumbani kwao Lea pamoja na Amina. Basi nakutakia siku njema Amina. Asante na kwako pia. Msalimie sana mama eh. Sawa, usijali, salamu zimefika. Lakini usiende kuleta fujo kwa Maimuna peke yako. Nataka muda wa kwenda tuende wote. Usijali kabisa shogangu, siwezi kwenda peke yangu. Basi sawa, mimi wacha niwae nyumbani. Amina pamoja na Lea ndivyo ambavyo walikuwa wanaagana kila mmoja na kushika njia yake kuelekea nyumbani. Wakati Lea akiwa anaelekea kwao akawa anazungumza peke yake tu. Inatakiwa nikamilishe mapema kabisa kile ambacho nimeambiwa na mfalme, na tena leo hii jambo lipate kukamilika. Alikuwa anazungumza pale Lea. Alikuwa na mpango wa kukamilisha jambo ambalo alikuwa ameagizwa na mfalme. Mpaka sasa sisi hatujui kabisa alikuwa ameambiwa kitu gani na mfalme, lakini Lea alikuwa anaonekana wazi kabisa kwamba kuchukua kimfuko kidogo ndani ya kabati la mfalme na kisha akakifisha. Lakini mpaka sasa haijafahamika kabisa hicho kitu kilikuwa na maana gani, ama hicho kimfuko kilikuwa kimehifadhi vitu gani ndani yake. Huku upande wa pili sasa katika kijiji cha Mpepo kuna mazungumzo yalikuwa yanaendelea. Kusema kweli kabisa mimi siwezi kuendelea kuishi hapa. Bora niondoke tu. Mimi wa kulazwa nje kweli, na tena uchi kabisa. Alafu mwenyekiti anasema kwamba serikali haiamini kabisa uchawi. Mimi siwezi kabisa kuendelea kuishi hapa. Wacha nichukue kila kilicho changu niondoke. Maneno haya alikuwa anazungumza Mama Kibonge akiwa anazungumza peke yake chumbani, na huku alikuwa anakusanya nguo. Mama Kibonge ni miongoni mwa wale wahanga sita ambao walikuwa wamekutwa wakiwa wamelala chini ya mti wa mbuyu. Mara baada ya kutoka kwa mwenyekiti Mzee Chiza, hakutaka tena kubaki pale kijijini Mpepo. Kitendo kile kilikuwa kimemvua utu wake kwa jamii ambayo ilikuwa inamzunguka. Mama Kibonge alikusanya nguo zake na kisha kuzifunga kwenye kitambaa kikubwa. Kwa sasa alikuwa na furushi la nguo ambalo linaweza kubebeka. Mama Kibonge alitoka mpaka sebuleni na huku alikuwa na furushi lake. Yaani wachawi wameniulia watoto wangu, alafu leo tena wananidhalilisha kama hivi. Nasema kabisa kwamba siwezi. Mama Kibonge bado alikuwa anazidi kuzungumza tu peke yake kama aliyerukwa na akili. Mama huyu alitoka nje na furushi lake, akalibeba kichwani na kisha alianza kupiga hatua kuitafuta barabara ambayo ilikuwa inatoka kijijini Mpepo. Kwa haraka ambayo alikuwa nayo Mama Kibonge, hakukumbuka kabisa hata kufunga mlango. Alichokuwa anajali kwa sasa ilikuwa ni kuinusuru nafsi yake dhidi ya wachawi wa Mpepo. Mama Kibonge alianza kuziacha nyumba za kijiji moja baada ya nyingine. Akiwa amebakiza nyumba nne, akasikia sauti ya mzee ilikuwa inamuita kutoka upande wa kushoto. Sauti hiyo haikuwa nyingine kabisa katika masikio yake. Akasimama na kisha kugeuka. Mama Kibonge, vipi tena, unakwenda wapi na mzigo? Aliyekuwa anauliza swali hilo alikuwa ni mzee Oscar. Mimi naondoka zangu mzee Oscar. Kusema kweli kabisa siwezi kuendelea kuishi hapa ili hali matatizo yananiandama tu. Kila siku tu naandamwa na matatizo. We mwenyewe ni mshahidi kabisa mzee Oscar. Umenikuta niko nimelala uchi kabisa chini ya mbuyu. Mbaya zaidi wanakijiji karibia wote wameniona nikiwa mtupu kabisa.
Unafikiri kwamba nitaishi vipi? Alikuwa anazungumza pale na huku alikuwa anaanza kutoa machozi mama Kibonge. Mzee Oscar akasogea karibu na mama huyu na kisha akazungumza. Lakini kwanza kabisa ungetafuta tiba ya haya mambo mama Kibonge, na sio kukimbilia mbali kama hivi. Ukiondoka sasa nani atanionjesha vitumbua? Yaani wewe mzee unawaza vitumbua tu basi. Naomba uniache mzee Oscar. Usikute na wewe watakuwa ni wale wale tu. Alikuwa anazungumza vile mama Kibonge na huku alikuwa anaanza kuondoka. Mama huyu alichukia kweli kweli mara baada ya kusikia kauli ya mzee Oscar. Ni kweli kabisa mama Kibonge huwa anachoma vitumbua, lakini sasa kuambia kwamba baki ili kusudi achome vitumbua tena kwa kumwonjesha bure mzee Oscar, hakufurahishwa kabisa na kauli kama hiyo. Mzee Oscar alibaki alikuwa anamtazama tu mama Kibonge wakati anaondoka pale kijijini. Mama Kibonge alikata kona mkono wa kushoto na kisha alishika barabara kuu ambayo inatoka nje kabisa ya kijiji cha Mpepo. Mzee Oscar aliisha kushika kichwa tu. Ni bora hata angebaki aendelee kuchoma vitumbua. Sidhani kabisa atafanikiwa huko ambako anakwenda. Mzee Oscar alikuwa anazungumza vile tu mwenyewe na kisha alianza kurejea nyumbani kwake kwa sababu hakukuwa ni mbali. Barabara ya kutoka na kuingia Mpepo ilikuwa inapita jirani kabisa na nyumba yake. Tukielekea tena upande wa pili katika kijiji cha Utambi, ndani ya chumba ambacho alikuwa amelala Mfalme Malangu, ilisikika sauti ya Malkia Penina. Alikuwa anatamka maneno mabaya kweli kweli dhidi ya mfalme ambaye alikuwa amelala kitandani. Malkia Penina alikuwa anazunguka huko na kule kwa mbwembwe zaidi, na huku alikuwa anazungumza. Nilikwambia kutokea mwanzo kabisa kwamba unipatie kiti cha kifalme ukakataa. Sasa haya ndio malipo yako. Laiti kama ungekubali kunipatia kiti mapema kabisa, basi nisingekufanya kama hivi mbwa wewe. Malkia alikuwa anazungumza vile kwa jaziba na huku alikuwa anamsogelea mfalme. Alivuta pumzi chache na kisha akaendelea kuzungumza. Na tena una bahati sana kwamba roho yako ni roho ya paka. Haukustahili kabisa kuwa hai mpaka sasa hivi. Lakini najua kabisa kwamba muda sio mrefu utaungana na wafalme wenzako waliopita. Najua huko atakudharau kwa kifo chako cha kizembe kama hiki. Wenzako walikuwa nafia vitani, lakini wewe chanzo cha kifo chako ni kifo cha mwanamke. Mshenzi kabisa wewe. Alikuwa anazidi kuzungumza vile Malkia Penina kwa sauti ambayo ilikuwa ni sauti ya dharau kweli kweli. Mapigo ya moyo ya mfalme Malangu yalikuwa yanakwenda mbio kila pale ambapo alikuwa anasikia neno kutoka mdomoni mwa Malkia Penina ambaye alikuwa ni mke wake. Ingawaje alikuwa amelazwa kitandani hajitambui kabisa, lakini alikuwa anasikia na kuona kwa mbali kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Maneno ya mke wake Malkia Penina yalikuwa yanazidi kuuchoma kweli kweli moyo wake. Na kwa taarifa yako nakwambia ukweli kabisa kwamba siku ukifa tu ndio siku ambayo nitakuwa mtawala wa hii himaya rasmi kabisa. Ikulu nitaifanya vile ambavyo nitakuwa nataka mimi. Nitawaleta bibi zangu waishi hapa na kila mtu ambaye napenda aishi hapa nitamleta. Malkia Penina alikuwa anazungumza vile na huku alikuwa anacheka sana. Na kwa sasa hauna jeuri yoyote ile ya kufanya chochote. Mbaya zaidi, mimi ndio mke wako pekee. Mke wako wa kwanza ulimtimua kwa mikono yako wewe mwenyewe. Na kabla sijasahau, unavyoniona hapa niko na ujauzito. Lakini sio mimba yako, ni ujauzito wa kipenzi changu ambaye nampenda. Malkia Penina alikuwa anazungumza vile na huku alikuwa anashikilia tumbo lake, lakini hakuishia hapo. Aliendelea tu kuzungumza. Na mtoto ambaye nitamzaa atakuja kuwa mtawala ajaye. Ile sheria yenu ya kwamba mtawala anachaguliwa na mizimu na kwenda kuivunja mara moja. Hamwezi kabisa kututawala sisi na wakati tuna nguvu kuliko nyinyi. Malkia Penina alikuwa anazidi kuzungumza vile. Alisonya tu na kisha alifungua mlango ili kusudi atoke nje. Wakati ameufunga mlango alikutana uso kwa uso na Mama Kevin. Mama Kevin alikuwa amebeba bakuli la supu. Alipomwona Malkia Penina akainamisha kichwa chini kwa heshima. Umefika muda gani hapa Mama Kevin? Na ni kwa nini hujapiga hodi? Malkia alikuwa anauliza vile swali na huku alikuwa anaonyesha wazi kabisa namna vile ambavyo alikuwa amekasirika. Mtukufu Malkia, Nimefika muda huo tu. Nilipiga hodi mara moja, lakini hakuna ambaye alikuwa ameitikia. Nikaamua kusogea mlangoni. Ulikuwa umekuja kusikiliza umbea eh? Kwa sasa umekuja kunisikiliza kile ambacho nilikuwa nazungumza na mume wangu kipenzi huko ndani, si ndio? Hii tabia yako umeianza lini Mama Kevin? Na naomba nisamehe sana Malkia. Malkia Penina akaanza kuita walinzi. Walinzi wawili waliojazia miili yao wakaingia ndani mara baada ya kuitwa. Hamkuwa mnajua kama niko ndani na mume wangu mpaka mkamruhusu huyu mama apite? Tusamehe sana Malkia. Tulimwambia kwamba kusubiria nje mpaka utakapotoka. Alikuwa anazungumza vile mlinzi wa kwanza. Malkia Penina alimgeukia Mama Kevin. Ni kwa nini nimekukuta ukiwa umesimama hapa Mama Kevin? Malkia Penina alikuwa anauliza vile swali kwa hasira kweli kweli, kwa sababu wakati yuko chumbani kwa mfalme alikuwa anaropoka kwa kutoa siri zake akiamini kabisa kwamba alikuwa peke yake, na kumbe hapa nje ya mlango wa kuingilia chumbani kwa mfalme Mama Kevin alikuwa amesimama. Kwa hivyo ni wazi kabisa kwamba inawezekana Mama Kevin alikuwa amesikia kila kitu ambacho Malkia Penina alikuwa anazungumza huko ndani. Malkia Penina alitoa amri kwa walinzi, mkamateni na kisha mkamfunga kwenye chumba cha mateso. Mama Kevin akajikuta alikuwa anaachia bakuli la supu na kisha kupiga magoti. Naomba msamaha Malkia, sijasikia chochote kile ambacho ulikuwa nimesema kwamba mkamateni, mnasubiri kitu gani? Alikuwa anazungumza vile kwa jaziba kweli kweli Malkia Penina. Ni kweli kabisa walinzi walimkamata Mama Kevin, na kabla hawajamtoa nje mlinzi mmoja akamwambia Malkia, samahani Malkia, chumba cha mateso tumeshamfungia Omari, kwa unataka kunifanya mimi kichaa leo usira banaki? Kamfungeni na huyu humo humo. Alafu Omari afunguliwe kamba ili kusudi akamfanya kile ambacho anataka mpaka pale ambapo nitaridhika. Mimi siku zote wasipendi kabisa watu wa Mbeya. Malkia Penina alikuwa anazungumza pale kwa jaziba kweli kweli. Ni kweli kabisa walinzi walimkamata Mama Kevin kwa nguvu, walitoka naye nje na huku alikuwa anamburuza chini. Kelele za kuomba msaada ambazo alikuwa anatoa Mama Kevin zilikwenda kupenya mpaka kwenye ngoma za masikio ya Mama Lulu pamoja na Mama Irene ambao hawa walikuwa bado kule jikoni. Mama Irene, ni kama nimesikia sauti ya Mama Kevin akiomba msaada huko nje. Hata mimi nimeisikia. Hebu tuende kwanza tukaangalia kitu gani ambacho kinaendelea. Mama Irene pamoja na Mama Lulu wakaacha chakula jikoni ambacho walikuwa wanapika. Walitoka mbio mbio kuifuata sauti ya Mama Kevin kule ambako ilikuwa nasikika. Walifanikiwa kufika na kisha kumkuta Mama Kevin ndio alikuwa anaingizwa ndani ya chumba cha mateso. Mama Kevin alipowaona akazidisha kelele za kuomba msaada. Mama Lulu, nimesingiziwa mwenzenu jamani. Alikuwa anazungumza vile Mama Kevin. Mama Lulu akajaribu kuwauliza walinzi waliokuwa wanamfunga Mama Kevin ni kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea. Na alikuwa anataka kujua Mama Kevin alikuwa amefanya kitu gani mpaka alikuwa anakwenda kufungwa kwenye chumba cha mateso. Ni amri ya Malkia. Majibu yako naweza kuyapata kwa mtukufu Malkia. Sisi tumepewa amri tu basi. Amri ya Malkia? Inakuwa vipi sasa Malkia amtendee hiki Mama Kevin? Mama, mimi sijui chochote ambacho kinaendelea. Na tena nakuomba sana mtoke hapa mara moja kabla hatujawapatia adhabu. Alikuwa anazungumza vile mlinzi. Mama Lulu pamoja na Mama Irene wakarejea jikoni na huku alikuwa ni wanyonge kweli kweli. Rafiki yao Mama Kevin alikuwa amefungwa ndani ya chumba cha mateso ambacho alikuwepo Omari pia. Ikumbuke kwamba bwana Omari alikuwa amerukwa na akili. Walimfunga humu ili kusudi wapate kujua chanzo cha tatizo lake ni gani. Walinzi walipomwingiza Mama Kevin ndani ya chumba cha Omari, wakamfunga kitambaa mdomoni kuzuia asipige kelele, na kisha wakamfungulia Omari kamba zake kwenye mikono pamoja na miguu. Chumba ambacho walikuwa wamefungwa Mama Kevin pamoja na Omari hakina kitanda, lakini kulikuwa na kiti kikubwa ambacho walikuwa wanakitumia kumfunga kamba Omari kila siku. Omari alipofunguliwa kamba zake za miguuni na mikononi, alibaki peke yake pamoja na Mama Kevin. Omari akaanza kumsogelea Mama Kevin taratibu, na huku alikuwa anadondosha mate mdomoni. Mama Kevin alijaribu sana kupiga makelele, lakini hakuweza kabisa kwa sababu alikuwa amefungwa kamba mkononi na mdomoni kulikuwa na kitambaa ambacho kilikuwa kinamzuia kupaza sauti.
Omari alikuwa na unguruma kama simba. Mama Kevin alikuwa anajivuta nyuma mpaka alipofika ukutani. Omari alimfikia Mama Kevin hadi kule ukutani ambako alikuwa ameishia, akaanza kumchezea chezea kwa kumshikashika makalio yake. Mara alikuwa anamshika papai mbili ambazo ziko kifuani, na kwa hakika kabisa huo ulikuwa ni udhalilishaji wa hali ya juu kabisa. Kwa umri ambao alikuwa nao Mama Kevin kushikwa shikwa na Omari ambaye ni kama alikuwa ni mtoto wake kabisa, ilikuwa sio nzuri kabisa kwake. Lakini pia Omari hakuishi hapo tu. Alivua nguo zake na kisha kubaki mtupu kama alivyozaliwa. Dudu lake lilionekana lilikuwa limesimama dede kabisa. Alianza kumtishia nalo Mama Kevin. Omari alikuwa anamkumbatia Mama Kevin kwa nguvu. Alikuwa anataka kumbaka kabisa Mama Kevin. Mama Kevin alipoona kwamba Omari alikuwa amedhamiria kweli kufanya kile ambacho alikuwa anataka, alisogea nyuma kidogo na kisha aliuvuta mguu wake wa kulia kama vile mcheza mpira anapojiandaa kucheza mpira wa adhabu. Mama Kevin akamsubiria Omari mpaka alipokaribia, akampiga na mguu wake katika sehemu zake za siri. Maumivu ambayo Bwana Omari alikuwa ameyapata mara baada ya kupigwa kwenye gololi mbili ambazo zilikuwa zinaning'inia yalikuwa ni makali sana. Omari alipiga kelele za maumivu, mikono yake alikuwa anashika katika sehemu zake za siri. Ukali wa maumivu ukamfanya Omari adondoke chini na kupoteza fahamu pale pale. Nimeua. Mungu wangu, ina maana kwamba ndio nimeua ama? Mama Kevin alikuwa anajiuliza vile swali mara baada ya kuona Omari alikuwa amepoteza fahamu. Alikuwa anaonyesha wazi kabisa kwamba alikuwa amechanganyikiwa. Mama Omari alikuwa amedondoka chini mara baada ya kupigwa na mguu katika sehemu zake za siri. Katika upande wa pili, Bwana Ahmed pamoja na Clement walionekana walikuwa wamekaa nje ya nyumba ya Clement na huku alikuwa anapiga stori za hapa na pale. Ahmed alikuwa anazungumza kumwelekezea Bwana Clement. Kwa sasa anasema kwamba wale akina mama wamekuambia kwamba Lea pamoja na Amina walilala huko huko kwa mfalme, sio? Ndio walivyosema hivyo. Basi kuwa na amani kabisa Clement. Naamini kabisa kwamba watarudi tu ndugu yangu. Ahmed alikuwa anazungumza vile kwa kuendelea kumtia moyo Clement. Sawa, lakini sasa nilikuwa natamani sana nikaonane na Maimuna. Kwa nini sasa ukaonane naye? Nahisi kabisa kwamba huenda kuna maneno alimfikishia Amina, na ndio maana Amina pamoja na Lea wakawa wanawaka vile jana. Sidhani kabisa kama Maimuna anaweza kufanya jambo kama hilo. Maimuna hanaga kabisa tabia za kubeba maneno huku na kupeleka kule. Lakini kwa sababu umetaka kwenda kumuuliza, mimi siwezi kabisa kukupinga. Nitakupatia tu ushirikiano. Sawa. Kwa sasa tunaelekea huko muda gani? Kwa watu hawezi kabisa kwenda. Kwa tusubiri tu jioni ifike ili kusudi upate kuonana naye. Kama tukisema kwamba tuelekee mpaka kwao yatakuwa ni mambo mengine tena. Sunamjua babake alivyomkalie. Basi sawa, nimekuelewa rafiki yangu. Ahmed pamoja na Clement walikubaliana jioni ya leo wamfuate Maimuna ili kusudi wapate kumuuliza kama kuna maneno yoyote aliyapeleka kwa Amina. Ndio maana Amina alikuwa amewaka sana kiasi kama kile. Tukirejea tena huku ndani ya selo ambayo alikuwa amefungwa Mama Kevin. Mama Kevin tunaona alikuwa anatokwa na jasho jembamba kwa sababu alikuwa anajua kabisa kwamba kile ambacho alikuwa amefanya kinaweza kugharimu maisha yake. Mungu wangu, naomba unisaidie huyo mtu awe mzima, maana kama nitakuwa nimeua sintokuwa salama kabisa jamani. Mama Kevin alikuwa anazungumza vile tu mwenyewe na huku alikuwa anaanza kulia. Alisogea mpaka pale ambapo alikuwa amelala Bwana Omari, akamtazama Omari ambaye alikuwa amelala chini kutokana na kipigo ambacho alikuwa amepata. Tumaini la Mama Kevin likabaki kwa Mwenyezi Mungu tu basi. Alikuwa anamuomba sana Mungu wake apate kumsaidia akiepuke kikombe hiki ambacho kilikuwa mbele yake. Kama Omari atakuwa amekufa, sijui kabisa nitamweleza kitu gani Malkia. Yaani hapa ni kosa juu ya kosa. Atanielewa kweli? Mama Kevin alikuwa anazidi kuzungumza vile tu na huku alikuwa anatiririsha machozi. Alikuwa anajua kabisa kwamba kama Omari atapoteza maisha, basi adhabu ya kunyongwa itakuwa juu yake Mama Kevin. Na kwa mujibu wa sheria za hapa Ikulu, Mama Kevin hatakuwa na msaada tena.
Atahukumiwa kunyongwa mbele ya halaiki ili kusudi iwe funzo kwa wengine. Katika upande wa wenzake huku, Mama Irene pamoja na Mama Lulu hawakuwa wanaelewa kabisa kile ambacho kilikuwa kimemkuta rafiki yao Mama Kevin. Kwa sababu Mama Lulu alikuwa ni mkuu wa wapishi hapa Ikulu, akaamua sasa kutumia cheo chake kwenda kwa Malkia kumuuliza kilichomsibu Mama Kevin kilikuwa ni kitu gani. Lakini kuwa makini sana Mama Lulu, usije ukajikuta na wewe unapata adhabu kama kwa rafiki yetu. Hiyo ilikuwa ni kauli ya Mama Irene wakati akimwaga Mama Lulu. Usijali kabisa Mama Irene, nitarudi salama tu. Mama Lulu alikuwa anazungumza vile kisha alitoka na kwenda mpaka kwenye nyumba ya mfalme. Aliwakuta walinzi walikuwa nje. Nilikuwa naomba kuonana na Malkia. Alikuwa anazungumza vile Mama Lulu. Ulikuwa na shida gani? Mlinzi wa kwanza alikuwa anauliza pale swali. Nilikuwa na shida naye ya kiutawala. Hatuwezi kabisa kukuruhusu mpaka tumuulize yeye mwenyewe kama tukuruhusu ama vipi. Sawa basi, nenda kampatie taarifa kwamba mimi niko hapa nje nataka kuzungumza naye. Nenda kazungumzia na Malkia. Mlinzi wa kwanza alikuwa anazungumza vile kumwelekezea mlinzi mwenzake. Ni kweli kabisa mlinzi huyo aliingia mpaka ndani ya nyumba ambayo alikuwa analala Malkia pamoja na mfalme. Akatumia dakika chache na kisha alitoka. Pita ndani. Mlinzi huyo alikuwa anazungumza vile kumwamuru Mama Lulu kwamba apite ndani. Alikuwa ameruhusiwa kwenda kuzungumza na Malkia. Mama Lulu alivuta pumzi ndefu na kisha alishusha. Alipiga hatua kuingia ndani ya nyumba ya kifalme. Alimkuta Malkia Penina alikuwa amekaa kwenye kiti cha kifalme. Mama Lulu alipiga magoti mbele yake. Samahani sana mtukufu Malkia. Nimekuja hapa kwa ajili ya kutaka kujua kilichomsibu mfanyakazi mwenzangu ni kitu gani. Alikuwa anauliza vile swali Mama Lulu. Malkia Penina alibetua mdomo wake na kisha alizungumza. Eti nimekuja kutaka kufahamu kilichomsibu mfanyakazi mwenzangu ni kitu gani? Ina maana Mama Lulu hujui kabisa alichokifanya mwenzako, si ndio? Ndio Malkia, kusema kweli kabisa sifahamu kile ambacho amefanya Mama Kevin, na ndio maana nipo hapa kwa ajili ya kuuliza. Basi huenda yeye na wewe mpo katika chungu kimoja, sio? Hapana kabisa Malkia, mimi sifahamu chochote ambacho kinaendelea, kusema kweli kabisa. Kwa sasa kama ukijua kosa lake Mama Kevin utafanya kitu gani Mama Lulu? Utamwombea msamaha, si ndio manake? Alikuwa anauliza pale swali Malkia Penina. Mama Lulu alikuwa kimya tu. Ni kweli kabisa lengo lake ilikuwa ni kumwombea msamaha rafiki yake Mama Kevin. Sasa sikiliza vizuri kabisa. Kwa umbea wake aliyofanya kwangu mimi, adhabu yake itakuwa ni mara mbili na hiyo ambayo amepatiwa. Atabaki humo katika chumba cha mateso pamoja na Omari kwa siku 7 mfululizo. Na tena ana bahati sana, nilikuwa natamani kumnyongelea mbali, lakini amebahatisha. Malkia Penina alikuwa anazungumza vile kisha akarejea tena kukaa. Hebu toka hapa na wewe kabla sijakupatia adhabu. Alikuwa anazungumza vile kwa jaziba kweli kweli Malkia Penina. Mama Lulu ni kweli kabisa alisimama haraka na kutoka nje. Malkia Penina alikuwa amedhamiria kumpatia Mama Kevin adhabu ambayo itakuwa ni fundisho kwa watu wote wanaokiuka sheria za hapa Ikulu. Sijui itakuwa ni kweli kabisa alinisikia kile ambacho nilikuwa nazungumza. Malkia Penina alikuwa anajiuliza vile tu swali mwenyewe. Hakuwa na uhakika kama kweli Mama Kevin alimsikia wakati anazungumza na mfalme. Aliamua kufanya hivyo tu kama ngao kwake, lakini hakuwa na uhakika kama kweli Mama Kevin alipata kusikia ama hakusikia. Tukirejea upande wa pili katika kijiji cha Mpepo, wahenga walisema kwamba damu ni nzito kuliko maji. Nafsi ya Jeta ilikuwa na msuta kweli kweli kuacha mwili wa marehemu mama yake wakiwa wanadhalilika pale nyumbani, ingawaje alikuwa amepewa stori nzima kuhusu chanzo cha kifo cha mama yake mzazi. Lakini sasa bwana Jeta asingeweza kabisa kumwacha mama yake akiwa anatafuna na funza tu kama vile. Jeta aliufunga mlango wa nyumba ya mzee Maganga ambayo ndipo alikuwa anaishi kwa sasa.
Akajiweka vizuri na kisha akaanza kuenda kwenye nyumba ambayo alikuwa anaishi yeye pamoja na marehemu mama yake. Ikumbuke kwamba ndani ya nyumba hiyo ndipo kulikuwa na mwili wa marehemu mama yake ambaye alikuwa ameuawa na wachawi. Jeta hakutaka kabisa kuyatilia maanani maneno ambayo alikuwa amezungumza mzee Maganga aliyomwambia siku mbili zilizopita kuhusu kifo cha mama yake mzazi. Mzee Maganga alimwambia kwamba eti asimzike kabisa mama yake kwa sababu kufanya vile kutahatarisha maisha yake pia. Lakini sasa Bwana Jeta ameamua kuyatupilia mbali maneno ya mzee Maganga, akiamini kabisa kwamba huo ni uongo tu. Jeta alianza kupita nyumba moja baada ya nyingine na mwendo wake ulikuwa ni wa taratibu sana. Kwa sasa ikambidi atumie takriban dakika kama 20 mpaka kufika kule ambako alikuwa anaelekea. Jeta akiwa njiani alikuwa anatafakari hatima ya maisha yake, kuwapoteza wazazi wake wote wawili kwa njia za kishirikina. Hakika hayo yalikuwa ni maumivu makali sana ambayo yalikuwa yanapenya katika moyo wake.